Tuzungumze kidogo kuhusu mawili matatu, na kubwa zaidi ni kuhusiana na sekta ya elimu kwa hapa Dodoma. Mara kadhaa umekuwa ukizungumza na kutoa hamasa kubwa kwa wananchi wa Dodoma, lakini wazazi watumie fursa ya uwepo wa vyuo vikuu hapa kuwa wapeleke watoto wao. Lakini ukiangalia namba iliyoko kwenye hivi vyuo, wengi wao ni wale ambao wanatoka kwenye mikoa mingine na sio Dodoma. Pengine kwa uchache mmebaini shida ni nini na kuna nini ambacho kinafanyika sasa kuhakikisha nao pia wanaona kuna umuhimu wa kuhakikisha wanatumia fursa hii? Karibu.
Sawa. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa Dodoma Television kwa kupata nafasi ya kunitembelea na kubadilishana maoni na mawazo kuhusu mambo mawili matatu. Lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatekeleza miradi mingi sana ya elimu hapa Dodoma na pengine tukiri Tanzania nzima, kila unapoenda iko miradi ya elimu inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali. Ni kweli nimekuwa naweka msukumo mkubwa sana kwenye elimu na ni katika namna ya kutafsiri pia maono ya Mheshimiwa Rais. Utafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais anatambua na amewekeza kwenye miundombinu ya kutoa elimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali. Tumezoea kuona shule za English medium za private ndio na madarasa ya awali mazuri yenye mandhari yanayo pia nasibisha watoto wanaosoma hapo na udogo wao, ili pia wapende kusoma. Kwa hiyo namba zimeandikwa ukutani, wanyama na kadhalika. Kwa hiyo ameanzia kwenye darasa la awali. Miradi mingi tunayotekeleza sasa hivi Dodoma inaanza darasa la awali, and then ukarabati, ujenzi wa shule mpya na kuongeza madarasa ya la kwanza mpaka la saba. Lakini ujenzi wa shule mpya, tuna shule karibu 5 mpya zimejengwa katika mwaka huu unaoendelea, za sekondari, lakini madarasa ya A level, na utafahamu pia ameondoa ada kutoka darasa la awali mpaka form 6. Haitoshi, vyuo vya VETA vinajengwa nchi nzima. Mkoa wa Dodoma nafahamu inajengwa kwenye wilaya 3. Na sisi hapa Dodoma jiji tayari tulikuwa na VETA tangia mwanzo, iko siku nyingi. Lakini kinajengwa chuo cha ufundi Dodoma, Dodoma Technical College. Mheshimiwa Rais pale amewekeza bilioni 18.9 hivi kwa ajili ya hicho chuo. Na baada ya chuo hicho cha kati kuna vyuo vikuu sasa ambavyo wengi mnavifahamu, St. John's, University of Dodoma, chuo cha mipango, CBE na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa ongezeko la watu Dodoma, lakini kwa ujio wa serikali na fursa zinazokuja Dodoma za miradi mkakati inayotekelezwa sasa na ambayo itakamilika itaanza kutoa huduma. Sasa hivi natakiwa nguvu kazi kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya nje ya mzunguko Outer Ring Road. Karibu bilioni 400 zimeelekezwa huko. Ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Msalato zaidi ya bilioni 200 zimeelekezwa huko. Nataka watu wa kujenga. Ujenzi wa mji wa serikali karibu bilioni 700. Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya jambo hilo. Na miradi mingine mingi ikiwemo mradi wa reli ya mwendokasi zaidi ya trilioni 14 zimetolewa kwa ajili ya kazi hizo kwa vipande tofauti tofauti. Sasa mwisho wa siku miradi hii itakamilika. Itakapokamilika watatakiwa watu wa kuajiriwa. Kwa hiyo sasa hizi wanaofanya ni vibarua, kazi nyingi hizi, lakini baada ya miradi kukamilika kutoa huduma za ndege kuruka na kutua, tiketi za abiria, booking office, na zitataka watu ambao ni white collar, watu kuvaa koti na tai wakae ofisini. Kwa hiyo ni msukumo wangu kutafsiri dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ya kwamba watu hao sasa hawatakuwa miujiza kwamba watapatikana kesho waingie waombe kazi wawe na ushindani kwenye soko la ajira. Ni lazima tuwekeze kwenye elimu ya watoto. Ni lazima fursa hii ya kuondolewa ada, kuondolewa kusiwe na visingizio. Watu wapate shule, na mimi nasema huweza kutakuwa na ajira au ikitokea changamoto ajira isipatikane, lakini anayefanya biashara, anayefanya ujasiriamali, ana form 6, ana degree, ni tofauti kabisa na anayefanya biashara ni darasa la 4, darasa la 7 au mtu aliyefeli kabisa. Kwa hiyo msukumo wa elimu actually unatokana na sababu hiyo. Lakini msukumo wa pili ni kutokana pia na trend kama ulivyoongea sasa. Utaona kwa mfano kanda yetu ya kati na pengine sehemu kubwa ya Dodoma, mwamko bado haujakuwa mkubwa. Kwa lazima pia tuambiane ukweli ambao watu wengine hawapendi kusikia, lakini pia tukomboke tuambiane ukweli. Kwa taarifa za mwaka vikao vya wadau wa elimu mwaka jana, Tulikuwa na utoro kwa mkoa mzima karibu watu 13,000. Na hiyo imepungua. Mwaka wa nyuma yake utoro ulikuwa watu 24,000. Unaona? Kwa hiyo kwa trend hiyo, na Dodoma tulikuwa na utoro wa watu karibu 2,000 kwenye hiyo namba. Sasa kwa mwenendo huo unaona kwamba wakati kuna jitihada kubwa ya kuwekeza kwenye miundombinu ya elimu, tusipokuwa na jitihada kama hizo kufanya sasa wazazi wapeleke watoto wao shuleni, pengine kazi kubwa inayofanya sasa na serikali inaweza ile tija inayotegemewa isipatikane. Na isipopatikana, narudia kusema tutafanya makosa yale yaliyotokea maeneo mengine ya majiji, kwamba viongozi pengine hatukuwashika mikono vya kutosha wananchi na kuwaleta katika kupata elimu na baadaye wawe shindani kwenye kutafuta ajira na biashara na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hata msukumo unatokana na jambo hilo. Ndio.
Huu utoro uliozungumzia ni kwenye shule zote za msingi na sekondari au mpaka vyuo?
Siwezi kusema kwa vyuo kwa kiwango kikubwa sana watu wanakujitambua na hatujapata malalamiko ya kutaka intervention ya serikali. Believe me, I mean, unaweza kusema kwa kujiamini kabisa kwenye ngazi ya vyuo vya kati na vyuo vikuu, wale watu wamepevuka tayari, wengi wanasoma wakiwa na matarajio atatoka pale ataajiriwa, atakuwa na qualification ya kuwa na cheti ambacho kitamsaidia kupata kazi. Kwa hiyo utoro ni nadra, na ukitokea kuna sababu za msingi sana, pengine za maradhi, hali ya hewa mtu hajamkubali. Lakini kwenye level hizi za msingi na sekondari ndio ambako tuna changamoto. Na kwa mfano kwenye uandikishaji, darasa la awali tumekwenda vizuri sana. Tuna uandikishaji wa 99.7% kama nukta saba hivi. Darasa la kwanza uandikishaji kama 97%. Tuna kama 3% za kutafuta tukamilishe ile matokeo yetu. Lakini kwenye sekondari form 1 hapo tuna tatizo. Mpaka taarifa za mwisho wa wiki ya jana tulikuwa na walioripoti 84.9%, kama 85%. Kwa bado na 15% ya watu ambao wamefaulu kwenda sekondari bado hawajaripoti mashuleni. Na utafahamu tumekuwa na mkakati wa wilaya, tumekuwa na mkakati wa mkoa, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Kwa mafikiano pia vikao vile vya maelekezo ya serikali ya kwamba hebu dhamira njema ya serikali pia tuitafsiri katika utekelezaji na sisi kwenye level yetu. Kwa hiyo mzazi ambaye mtoto wake amefaulu hajakamilisha masharti yale ya sare na vifaa vingine, kwanza mtoto huyo aripoti shuleni, kwa sababu zile siku za masomo kwa mwaka zimetafitiwa na kuwekwa vile zilivyowekwa. Atasoma miezi miwili, atakuwa na likizo fupi, atasoma miezi mingine miwili, atafanya mtihani, atakuwa na likizo ndefu, atapumzika, atakuja. Zile siku zipo kwa idadi rasmi ya kitafiti kwa mwaka. Kwa mtoto akikosa wiki moja, akikosa wiki mbili, ule ufaulu sasa unaanza kuharibikia hapo. Ndio kunakuwa na crash program, tuition, sio vitu gani dakika za mwisho huku tunanenepesha ng'ombe ili kesho aende mnadani. Kwa hiyo kuepuka hiyo, watoto waripoti shuleni kwa wakati, washiriki vipindi vile kwa wakati, ili wawe na mwendelezo mzuri pamoja na wenzao. Kwa hiyo tumeondoa zile changamoto sio za vitabu, sio viatu, sare sio hazijakuwa tayari. Aripoti kwanza hivyo hivyo. Alafu mzazi ajicommit, pengine ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili atakuwa amekamilisha, mtoto wake sasa alingane na wengine. Ninafahamu kwa sehemu kuna mtoto anaweza asijisikie vizuri hivyo, lakini kama dhamira ni kupata elimu, kama wazee wetu walitembea kilomita 20 kufuata elimu peku peku, leo hii mtoto wako hana viatu, ana viatu vya mwaka jana ambavyo vinambana kidogo, kwa nini sasa navyo hivyo kina shuleni? Kwa hiyo kama tuna ule mwamko wa elimu, ni rai yangu kwa wazazi ya kwamba fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya watoto wetu kupata elimu waitumie vizuri. Kwa hiyo tumetoa maelekezo, wako baadhi ya wazazi wamefunguliwa mashtaka, wako baadhi wamekamatwa, lakini binafsi nifikiria karne ya leo hii iwe ni watu tunakamatana kumpeleka mtoto shule. Tunafahamu baadhi ya maeneo watoto wengine wamekwenda kwenye shule za sekondari za private, lakini haiwezi kuwa 15%. Mnafahamu pia kuna ambao tuliwakamata hapa watoto ambao wanataka wafanye wasafirishwe, wengine wameenda kufundishwa mambo mengine hali ya kuwa wamefaulu, na tumewarudisha madarasani. Kwa hiyo tunachukua hatua mbalimbali za kudhibiti kuto kuripoti, lakini pia na utoro kwenye maeneo yetu.
Kwenye hizo asilimia 15 ambazo naona bado kumekuwa kuna hiyo changamoto ya watoto kuripoti, lakini pia ndani yake kuna huo utoro, sababu zake hasa pengine ni nini?
Kubwa ni mwamko wa elimu, wala kuna kitu kingine. Mengine yote ni visingizio tu ya, lakini kubwa ni mwamko wa elimu. Nafikiri ningelisemea hilo. Lakini la pili, Ni dhahiri pia kwamba msimu wa masomo unaanza sanjari na shughuli nyingi za kilimo zinazoendelea. Kwa hiyo wakati fulani hivyo wazazi hao wanataka watumie watoto wao pia wasaidie kwenye shughuli za shamba na maeneo mengine pia kwenye masuala ya ufugaji. Tena ni sababu dhaifu. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni msukumo wa elimu. Nafikiri lingine la tatu ni usimamizi tu na ufuatiliaji. Na kwenye vikao vyetu vya tulikuwa na kikao cha wadau wa elimu Jumamosi, nimewaambia kwa mfano watendaji wa kata na maafisa elimu kata kwamba sekondari hizi za kata tunasema catchment yake, watoto ambao wanaripoti pale wanatokana na shule za msingi za kwenye kata husika, sivyo? Kwa hiyo afisa elimu kata ambaye watoto wake wanatoka kwenye kata ile ile kuja kwenye sekondari anapaswa ajue kila mtoto mmoja mzazi wake ni nani aliyefaulu kuja kwenye shule yake. Kwa hiyo hata ufuatiliaji ule unapaswa uwe targeted, na unapaswa ujue unamfuatilia mzazi gani yuko wapi. Unless kama huyo mtu ameondoka eneo kabisa kwenye kata hilo ameenda kwenye sekondari nyingine, pia tumfahamu. Kwa hiyo tumewahimiza, ukizingatia pia kwamba Mheshimiwa Rais amewawezesha maafisa elimu kata karibu wote wana pikipiki, na mtu mwingine kwenye kata yake pengine ana shule mbili tu au tatu za msingi. Kwa hiyo ni swala tu la commitment ya watu kwenye kazi, kwenye ufuatiliaji ya kuona kwamba wazazi hao wanapeleka watoto wao shuleni na kuwachukulia tu wale ambao watoto wao hawajapeleka shuleni.
Tunaweza kujua hizo hatua angalau kwa kiasi hizo zilizochukuliwa kwa hawa wazazi?
Nimesema wako ambao wameshtakiwa, wako ambao wameandikiwa barua kuwakabidhi watoto wao shuleni mara moja, wengineo watachukua hatua kali za kisheria, lakini pia kuwawajibisha watumishi hao ambao hawafanyi ufuatiliaji. Na lakini hatua kubwa zaidi ni kuelimishana, na tumekuwa na kikao cha wadau wa elimu Jumamosi iliyopita pale St. Gaspar Miyuji, na kimekuwa ni kikao kizuri na tulikuwa na mchanganyiko wa wazazi na walezi. Lakini pia usisahau Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa maelekezo watoto ambao watachelewa wazazi wao watalazimika wakalime matuta mawili kwenye kilimo mseto kule mashuleni. Kwa hiyo hatua ziko nyingi mtambuka. Katika mazingira haya unatumia karibu kila mbinu kuona tu kwamba tunafanya wajibu wetu wa kusaidia watoto wa Dodoma kama nilivyoongea mwanzo. Fursa hizi za miradi inayoendelea na itakamilika, itataka wataalamu baadaye. Tutakuwa na dhamana mbele ya Mungu ya kwamba pengine hatukuwajibika vya kutosha. Kuna jamii ambayo pengine bado mwamko wa elimu sio mkubwa wa kujitoa zaidi kuhamasisha, na ndicho ambacho tunajaribu kukifanya.